Ebana, kuelekea mwaka 2025 mwanzoni kabisa tuko hapa na leo ni tarehe 28 na Ibraah kwake anataka kufungua mwaka kupitia mfumo mwingine. Mwaka 2024 aliufunga kwa air piano, yani ya mapiano za kutosha. Sasa mwaka 2025 ameandika kwamba acha tufungue 2025 kwa kuyaimba mapenzi, ikiwa ni ishara kwamba mwezi huu wa pili ni mwezi ambao watu wengi zaidi basi wanakuwa na siku yao maalum, siku ya wapendanao, siku ambayo watu wengi zaidi basi watakuwa wanajivinjari, siku ambayo watu wengi zaidi basi watakuwa katika sehemu mbalimbali kwa kutafakari yale yanayoitwa mapenzi, yani kuyaongelea, kuyadiscuss na kuyapangilia. Nini kifanyike? Ibraah ameona ngoja niwaonyeshe kile ambacho mimi hapa nimejaliwa, niwaandikishie nyimbo ambayo itakuwa inaenda kuwahusu. Sasa kwake Ibraah hii ni kama alert, ni kama tahadhari kwamba mwezi huu wa pili, mwezi wa rangi nyekundu, mwezi wa mapenzi ambayo wengi wao zaidi asi hapa duniani wamekuwa wakiasifia. Air piano kwake ameivizika, air piano kwake ameiacha iende na maji, air piano kwake sio kitu tena. Sasa hivi anataka kuachia ngoma ambayo itaenda kuwafanya watu wengi zaidi basi wazidi kuburudika na haya mapenzi ya mwezi wa pili. Mwezi huu inaonekana kwamba ameupania sana, mwezi ni wake. Msanii kuwa na target za namna hii inampa ishara nzuri zaidi kwa mwaka 2025, kwani akiachia chuma hichi basi ni ishara kwamba mwamba huyu kwa mwaka 2025 tena amejipanga kwa namna nyingine tena, kwa sababu 2024 ameachia kibabe, yani ameachia vitu ambavyo ni vizito sana, nondo za kutosha, akawacha mashabiki wakiwa wanadua. Je, ataweza kukimbizana na moto wa Mbosso? Je, una lipi la kusema? Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.